Subhanallah.
Ni malaika wa mauti na wala hajawahi kumgongea yoyote na kutaka idhini kwa yoyote kabla yangu. Swalieni Mtume Muhammad. Malakul mauti akaingia kwa Mtume. Alipoingia la kwanza alianza kutoa salamu, assalamu alaikum ya ahla albayt, assalamu alaika ya rasul Allah. Anasalimia na anamwambia Mtume, al-aliyu al-a'la yuqri'uka salam, Mungu Muhammad anakusalimia. Anamwambia sawa, umekuja na ujumbe gani? Anamwambia nimekuja liqabdhi ruhik, nimekuja kuikamata roho yako, lakini nimeambiwa nikuhiarishe, kama bado unapenda kuishi unaweza kuishi, kama unataka kwenda kukutana na Mola wako nikamate roho yako. Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi akamwambia Malakul Maut, unachokisema ni sawa, lakini kwanza naomba unipe muda kipenzi changu Jibrail. Allahu akbar, habibi Jibrail, kipenzi changu Jibrili aje ndiyo unitoe roho, kipenzi changu Jibrail. Jibrail ndo alikuwa mtumishi wa Mtume Muhammad wakati wa msafara wa Israa na Mi'raj. Jibrail, Sayyiduna Muhammad alipofika Palestine, Jerusalem iliyoko kwenye matatizo leo na mitihani, na Mwenyezi Mungu inshallah awalinde watu wa Gaza na Palestina. Mwenyezi Mungu awaepushie changamoto walizokuwa nazo. Dunia imewatelekeza, lakini Mungu usiwaache wa Palestina na watu wa Gaza. Sayyiduna Muhammad akashuka kwenye mnyama wake Buraq, Jibraili akamkamata akamfunga kwenye kigogo kilichoko Baitul Maqdis iliyoko Jerusalem, Palestina. Huyo alikuwa ni Jibrail. Jibraili ndiyo aliyeadhini Masjidul Aqsa, akakimu swala. Mungu akawahudhurisha mitume wote 124,000, wakapanga mstari wa swala, wanasubiria nani atangulie kuwaswalisha.